Haya wapendwa, tunashukuru Mungu sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunakukaribisha katika End Time Loud Cry TV, tukiwa tunaendelea sehemu ya pili, part 2 ya vigogo wa AMR, kwa sababu AMR vile watu wanavyojua kuna mahali ilipoanzia na kuna wale ambao tunaweza sema ndio pioneers wa AMR. Ndio sababu End Time tumechukua nafasi ya kutafuta wale vigogo walioanzisha AMR ili angalau ukapate kujua aya nyingi ambazo tunatumia saa hii, changamoto nyingi ambazo tunaona saa hii zilianzia wapi. Maana kuna watu walioketi chini na kutafuta na kuchunguza. Ndio sababu unaona saa hii tunaweza tukainuka tukasema aya fulani inavunja hoja hii, inalete hii. Kuna watu waliokesha usiku na mchana wakitafuta ili tuweze kufahamu kweli vile tunavyojua saa hii. Ndio sababu unaona katika sehemu ya kwanza tulikuwa na mtumishi wa Mungu Nelson Muridhi ambaye yuko sehemu za Western kule, na yule ni kigogo ambayo AMR ikitajwa lazima utasikia jina lake likitajwa, Nelson Muridhi. Na pia tukakuwa na mtumishi wa Mungu Julius To ambaye pia yuko katika maeneo ya Eldoret kule, ambaye alifanya kazi kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba Waislamu wanapata ujumbe. Na hao ni watu ambao tunasema ndio vigogo, ndio pioneers wa AMR. Ndio sababu unaona sasa unaweza ukashtuka, kwa nini tunasema pioneers? Sasa hii kuna sura ambazo unaziona ziko duniani sasa hii. Unasema wale ndio waanzilishi wa AMR. Hapana, kuna mahali ambapo AMR ilianzia. Ndio sababu tukakuwa na Nelson Muridhi katika sehemu ya kwanza na tukakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Julius To. Na siku ya leo tumebahatika sana, maana hili ni jina ambalo limesikika kwa muda mrefu. Watu wamelifahamu, wamelisikia, lakini hawajamuona mwenyewe. Sasa leo hii tunashukuru Mungu sana kwa sababu katika pitapita zetu tumeweza kufanikiwa kupatana na mtumishi wa Mungu ambaye ninataka nimpatie nafasi hii akapate kujiintroduce, kujulisha watu majina yake ili watu wakapate kumfahamu ni nani. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Asante sana. Wakaji ama watumishi ambao wanaangalia wanataka kujua, maana hii ni sehemu ya pili. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Nelson Muridhi na mtumishi wa Mungu Julius To. Sasa wewe watakutambua kwa jina gani mfano?
Rasmi mimi jina langu ni Godfrey Mwavita. Ijapokuwa Mwavita ni la kazi, lakini rasmi ni Godfrey Mwavuda. Na kwa kusema ukweli, ninashukuru Mungu kwa kuweza kupata fursa hii ili kuweza kuzungumza nawe mawili matatu, nyinyi kama End Times TV.
Naam. Naam. End Time. End Time Loud Cry TV.
End Time Loud Cry TV.
Naam.
Nimeshukuru sana.
Barikiwa sana. Kwa hivyo mtazamaji, umesikia huyu ndio Mwavita. Mahali ukisikia pakitajwa Muridhi, pakitajwa marehemu nani yule alikuwa anaitwa marehemu Ndundi, pakitajwa Julius To, Mwavita alikuwa anatajwa pale na kuna wengine wako pale. Na siku ya leo tuko na Mwavita hapa. Sasa mtumishi wa Mungu, tulipokuwa tunaanza programu hii katika sehemu ya kwanza, tuliangalia na tukaona changamoto ambazo zilikuwepo kipindi kile.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa labda unaweza ukaeleza mtazamaji, hata mimi pia ningependa kujua hii kazi ya AMR ulianza vipi rasmi, ama historia yako ni gani mpaka mahali umefika sasa?
Asante sana mtumishi.
Naam.
Kwanza kabisa mimi ningelipenda kukueleza hivi ama kueleza wasikilizaji wetu.
Naam.
Ni ya kwamba changamoto ni nyingi zenye ambazo tumeweza kuzipata hususan katika hii kazi. Kwanza kabisa nikianzia ni wapi mimi mwenyewe niliweza kuanzia hii kazi. Mimi ni mzaliwa kwanza wa sehemu zinazoitwa Voi.
Naam.
Lakini wakati nilikuja pata huu ujumbe, ujumbe niliupata nikiwa sehemu za Malindi.
Okay.
Hii ni kwa sababu kulikuweko na mikutano mikubwa yenye ambayo ilikuwa imeandaliwa na Waislamu, wahubiri wa Kiislamu kama vile Profesa Mazinge.
Naam.
Na alipokuja Malindi mwaka wa 97 aliweza kusilimisha Wakristo kwa sababu Wakristo walikuwa hawawezi kujitetea, Wakristo walikuwa hawawezi, hawana ile elimu yenye ambayo kwamba wangeweza kutetea imani yao na kusimama na imani yao. Hivyo waliweza kusilimishwa na Mazinge. So wakati walipokuwa uwanjani pale, mimi kama Mkristo nilikuwa najua jinsi vile hao jamaa wanavyotafsiri hilo andiko sivyo inavyotakana kutafsiriwa.
Huo ulikuwa ni mwaka gani mfano?
Huo ulikuwa ni mwaka wa 97.
97.
1997.
Wapendwa, 97 ni kitambo. Hata kuna wengine labda wanaangalia wako wamezaliwa mwaka huo.
Kabisa.
Okay.
So wakati wenye ambapo Mazinge alikuwa anasilimisha Wakristo, ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasikia vibaya, kwa maana ndio imani ninayo, huyu bwana jinsi anavyotafsiri hilo andiko sivyo, lakini sina ule uwezo wa kuweza kukabiliana naye kimaandiko.
Naam.
Hivyo basi hiyo ikanipatia changamoto na nikaanza kuwa na mawazo na jinsi ya kuweza kukabiliana na hizi hoja, japokuwa sijui nianzie wapi. Na ndiposa baada ya muda kidogo hivi walikuja wachungaji kutoka Kenya Coast Field ambao walikuwa wametoka Central Kenya Conference, walikuwa wametumwa Kenya Coast Field hususan kuja kuhamasisha watu na mambo na Uislamu na jinsi vile ya kuweza kuhusiana na wao na jinsi ya kuweza kujadili nao katika maandiko. Mmoja wenye ambao walikuwa wamekuja Malindi anaitwa Pastor Oscar Osindo. Alikuwa anaandamana na mmoja mwinjilisti ambaye alikuwa anajulikana kwa jina kama Abdul Latif. Hawa walipokuja Malindi, walikuja wakafanya semina Malindi South na Malindi Central. Na walipofanya hizo semina jinsi ya kuweza kuwafikia Waislamu, pale ndio tuliweza kupata mawili matatu yenye ambayo yaliweza kutusaidia jinsi ya kuweza kukabiliana na hoja za hawa Waislamu. Na ndipo hapo nilianzia hiyo shughuli ya kuweza kupata na kuweza kujadiliana na hawa ndugu zetu Waislamu.
Sasa wakati mtumishi wa Mungu Oscar Osindo amekuja, wewe ulikuwa na moyo tu wa kutaka kujua vile unaweza jibu hizi hoja, lakini hujui utaanzia wapi.
Kabisa.
Kwa hivyo wao walikuwa tayari wako na ujuzi.
Wao walikuwa tayari wako na ujuzi, walikuwa tayari wako na maandiko yenye ambayo kwamba walikuwa nayo na uzoefu, kwa maana walikuwa wanajadili nao huko walikokuwa wametoka. Sasa walipokuja huku, walipoletwa huku hususan Kenya Coast Field, ilikuwa ni jinsi ya kuweza kuhamasisha tu watu jinsi ya kuweza kukabiliana na hizo hoja zao walizokuwa wanakuja nazo wakijaribu kusilimisha nazo Wakristo. Hivyo walikuwa na ujuzi na sisi basi tukapata huo ujuzi kutoka kwao.
Okay. Kwa hivyo mkaanzia pale Oscar Osindo na Abdulatif kuanza kuingia. Maana ukiangalia vile Mazinge anavyosilimisha watu unaona hapana.
Yes. Nasikia vibaya, nasikia vibaya, natamani angalau niweze kusimama ili niweze kutetea imani, lakini sina ule ujuzi
Lakini huna maandiko. Yaani andiko labda uko nao ni 3:16 Yohana ambalo kila mtu analifahamu.
kabisa, na kila mtu analijua.
Lakini unaposikia wametoa kama kwa Wakorintho wa kwanza 15:15 mpaka 19, unaona ni balaa.
Ndio ni baraa, na pia naelewa ana tafsiri tofauti, sivyo? Lakini sasa sina ule uwezo wa kuweza kusimama pale na kumwambia bwana hivi sivyo. Maana kwanza kuna kawoga ndani yake, pili sijiamini, maana sina maandiko
Maana ukiona vile mtu anapelekwa unaona hapa kweli nikienda pale nitaisha.
kabisa.
Sasa ikawa vipi mpaka sasa maana Oscar Osindo na Abdulatif wamewakalisha chini katika darasa, labda vile kujifundisha, mkajifundisha.
Yeah. Ndio.
Experience ya kwanza, siku ya kwanza unapoondoka kwenda kupeleka ujumbe ama kwenda kujibu hoja za Waislamu ilikuwa vipi?
Ndio. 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 Asante sana. Kwanza kabisa hiyo 97 semina zimeingia. Baada ya semina kuingia, zilikutana na tulikuwa watu wengi, si wachache vile. Nikikumbuka tulikuwa na Mwalimu Charles Nyamwega,
Charles Nyamwega kwa Nakuru sahi.
ako Nakuru hivi sasa, tulikuwa naye huko Malindi.
Naam.
Tulikuwa na mzee mmoja hivi ni wa kanisa la hapo, kama Silicon Good News, anaitwa Silas Mwenda. Alafu kulikuweko pia na Emmanuel Kamango. Emmanuel Kamango ambao kwake yeye ni watamu. Sasa hao ni baadhi ya, na wengine kuna mmoja pia alikuwa anaitwa Daniel Saro ambaye ni ndugu yake yule aliokuwa mkurugenzi wa AMR katika Union, Pastor Silas Saro. Huyo pia ni mmoja mwenye ambaye kwamba tulikuwa tumezama katika mambo hii ya hiyo elimu iliyokuwa imeletwa na Osindo, na hatimaye tukawa tunaanza kujitayarisha kwa ajili ya kukabiliana na hizo hoja. Maana
Hebu shikilia hapo kidogo. Mtazamaji, nataka ujiulize jambo moja. Kuna majina yametajwa hapa ambayo nina uhakika hujawahi yasikia. Kama Kamango, mimi sijawahi msikia huyo. Kuna mwingine umetaja nani?
Daniel Saro,
Daniel Saro. Kuna mwingine umetaja kutoka sijui Good News, Silas Mwenda.
Silas Mwenda,
Hao ni watu ambao wamekuwa katika idara hii ya AMR kuona vile inavyokuwa.
Yes. Kabisa.
Hao ni vigogo ambao wamekuwa wakishikilia idara hii mpaka mahali ambapo unaona eti Kasina leo anaweza simama na akaongea kitu mbele ya Muislamu.
Kabisa.
Kama hawangekuwa hao, Hatungekuwa na ujuzi kama huu tuko nao.
Kabisa kabisa.
Ehe, endelea.
Sasa kule Malindi wakati tuliendelea kujifundisha kina Charles Nyamwega, maana walikuwa na wazoefu, walikuwa wananukuu
Naam. Mm.
maandiko yenye ambayo kina Pastor Osindo walikuja wakafanya semina.
Mm. Mm.
So tulikuwa kuna kumbukumbu za kutosha.
Mm.
Sasa Nyamwega alikuwa na uzoefu yeye wa kuingia kwenye mhadhara, maana Waislamu walikuwa waliendelea kuweka mhadhara kule Malindi.
Mhm. Naam.
So Nyamwega yeye alikuwa kidogo na uzoefu, alikuwa akiingia, japokuwa alikuwa akikarangwa, nataka acha nitumie hiyo lugha kwamba alikuwa akikarangwa, lakini jinsi alivyokuwa anakarangwa ndivyo alikuwa anaendelea kuiva kujendelea na hizo hoja, na ndivyo alikuwa anaendelea kukaa.
Mm. Mm. Naam, naam. Eh. Anakuwa. Anakuwa. Mm.
Sawia na Silas Mwendo.
Mm.
Silas Mwendo vile vile naye alikuwa anakarangwa, japo alikuwa na bidii ya kuingia kwenye, lakini pia naye alipitia kikarango hicho hicho, na alipoendelea kukarangwa ndio aliendelea kuiva kuwa katika hali nzuri ya kuweza kujibizana na hizo hoja.
Mm. Naam.
Ndiposa hata mimi ninakumbuka siku moja nikaja nikasema, nikawa acha na mimi niingie katika meza ya maswali yao na aya mbili.
Mm. Mm. Ya maswali. Maana kipindi hicho hakukuwa na debate.
Shekhe, hakuwa na debate, ilikuwa ni mhadhara, nipe nikupe, hakukuwa mpe mpe, kulikuwa hakuna mambo na debate.
Mpe mpe. Eh.
Na mimi pia siku hiyo nikaamua acha niingie na aya zangu mbili.
Eh. Experience ilikuwa vipi?
Shekhe, nakwambia nilipoingia na hizo aya mbili, kwanza niliingia aya 72:1-3 Qur'an.
Eh. Quran. Eh.
Nilikuwa nimeisikia hiyo sasa Suratul Jinn.
Suratul Jin. Mm.
Nilikuwa nimeisikia jamaa akileta hoja. So tulipokuwa katika hali ya kuelezana na kujaribu kuizungumza, tulipokuwa tunakutana kwa maombi na Nyamwega, nikaamua acha na mimi niingie na hii hoja leo.
Mm. Mm.
Shekhe, nilipotoa hiyo aya ya kwanza, aya hiyo rafiki yangu vile ilipelekwa, sikuamini kwa sababu nilibaki na hang.
Mm. Sio vile ulikuwa unafikiria utapeleka Mazinge anguke chini.
Sio vile nilivyokuwa sio kwa sababu nilipotoa 72:1 nilipelekwa kwenye aya moja katika Biblia inayozungumzia habari za majini.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Shekhe, nikaambiwa unaona hata Biblia yenyewe inakubali kwamba kuna nini?
Majini.
Kuna majini. Sasa nikawa sina la kusema, haijanisaidia.
Ikawa hiyo aya haijakusaidia.
Shekhe, ilibidi Nyamwega aingilie kati, anaambie basi toka, acha mimi niingie. Ikabidi nitoke kwenye kiti cha maswali.
Maana ni kitimoto kile.
Moto shekhe, moto.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni experience yangu ya kwanza kuweza kujaribu kutackle hoja zao.
Aha.
Yeah.
Andiko la pili ulilotoa ni kama gani?
Shekhe,
Maana najua mtazamaji labda anaandika ajue.
andiko la pili lenye ambalo nilikuwa najaribu kulitoa, nilitoa katika ile ni 3:11 Marko, ambayo inazungumzia kwamba pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka chini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa nikataka kuuliza kuweka sawa ya kwamba pepo ni majini na jini ni mapepo.
Mm. Mm.
Shekhe, nilirushwa katika andiko ya pale mkutano Mungu alikuwa nao ya kwamba ni nani ambaye atakayekwea ili kwenda kumwangusha yule.
Ehe.
Nafikiri unajua hiyo pepo likatoka likasema mimi nitakwenda.
Naam, naam. Mimi nitakwenda.
Sasa hapo ikawa ni kimondo kwangu kwa sababu nikaulizwa sasa inaonekana kuwa Mungu ako na mapepo, kuna mapepo wazuri na kuna mapepo mabaya.
Eh.
Kuna pepo mzuri huyu anatuma kwenda kuangusha yule mfalme. So ilikuwa kwangu ikawa ni najaribu, lakini nilikuwa aya ninazozitoa zilikuwa zikikrashiwa na huyu bwana katika mhadhara, so nikawa sina mahali pa kushikilia.
Mm. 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 Mhm.
Lakini jinsi nilivyoendelea ndio niliendelea kupata nguvu na kupata kufunguka macho zaidi.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho nakipata hapa kwamba kuna aya ambazo labda ulikuwa unaenda nazo ama wale watangulizi wengine walikuwa wanaenda nazo, wanatandikwa vizuri.
Ndio.
Wakishatandikwa kuna vile wanaenda wanaketi chini, wanaanza kuangalia na kuharmonize zile aya vile zilivyotolewa, maana ziko ndani ya Biblia.
Yes. Ndio. Yeah.
Tukisema ziko ndani ya Biblia, basi tunaharibu Biblia.
Ni kweli.
Lazima tukubali ziko, lakini sasa njia ya kuziweka sawa ipate kueleweka ndio ilikuwa kazi na ndio ilikuwa kibarua.
Zipo. Ndio. Ndio ilikuwa kazi.
Sasa Mazinge akisimama pale anatumia hizo.
Anatumia hizo.
Ehe.
So na sisi vile vile tulivyokuwa tunatoka hapo, tulikuwa tunaenda tunakutana, tunaomba na tunaanza kuangalia zile hoja zenye ambazo tumekabwa nazo kule na jinsi ya kuweza kujaribu kuzisawazisha. Lakini sasa kumbuka kule unajua tumetolewa, maana mihadhara yao jamaa ilikuwa haina amani, ilikuwa inataka tu ikutoe ukiwa umeaibika.
Mhm. Mm.
Na ukiaibika unajua umeaibisha Ukristo.
Ehe.
Sasa ukitoka hapo shekhe, hakuna kusawazisha, lakini tunatafuta mbinu ya kuweza ili tukutane nao wakati mwingine tujue jinsi ya kuweza kusawazisha hizo hoja.
Kabisa kabisa. Mm. Ehe.
Yeah.
Sasa baada ya kukutana na Mazinge, maana Mazinge Habib, nafikiria watu wanasikia kuna Mazinge mwingine yupo, lakini Mazinge tunayozungumzia ni Habib Othman Mazinge wa kutoka Tanzania.
Yes, yes.
Sasa baada ya kuwa na encounter naye, Ulikuwa encounter naye kwa siku mbili ama tatu mpaka ikafika mahali ulipo, ama ilikuwa namna gani?
Asante sana. Katika nataka niseme hivi, 97 ndio semina ilikuja Malindi. 97, 98, 99. Sasa unajua bado pale kulikuwa hatuna ule uzoefu bado wa mpaka ilipofika mwaka wa 98, November December, kuna mkutano mkubwa sana ulikuja ukawekwa Malindi wa wiki mbili. Waliokuwa wamekuja alikuwa ni Abdulatif, Emmanuel Kamango na baadhi ya wahubiri wengine, na kuna mhubiri mmoja wa unabii sana aliokuwa anajulikana, Elda Jacob Maina, alikuwa ni mshirika wa Mikindani.
Wote hao walikuwa watu wa AMR.
Wote hao walikuwa ni watu wenye ambao walikuwa wamepokea AMR, so ikawa ni kwamba wakienda kwa mkutano hivi, mhadhara ukianza then inakuja injili alafu inakuja unabii. So hiyo ilikuwa inaenda kama timu.
Okay.
Na nikwambie Mungu alikuwa anajidhihirisha katika hiyo njia. Na walipokuja Malindi, huo mkutano ukawa sasa ni mkali zaidi, kwa sababu nikaona mhadhara umewekwa na Wakristo. Licha ya kwamba ule mwingine ulikuwa ni kwamba ni wao Waislamu wameandaa, huu sasa ni Wakristo wameandaa, mhadhara wa Kristo wameandaa.
Naam.
Abdulatif naye ndiye huyo, ile lafdhi aliyokuwa nayo ni ya Kiislamu yenyewe. So mhadhara huo ulikuwa mkali sana Sheikh. Na hapo ndo niliona nikaona Emmanuel Kamango jinsi vile alivyokuwa anataka hizo hoja. Huyo mwanaume alikuwa anazitaka kwa utaratibu, yaani akipanda juu ya jukwaa hivi unasikia, unaona kweli kwa hakika Mungu yuko pamoja na hawa watu. Maana anakutolea andiko ndani ya Qur'an, analioanisha na Biblia, na mwisho unaona ukweli jinsi vile ulivyo. Nikapata sasa kule kunukuu maandiko, maana nimeona sasa malumbano au nimeona majadiliano baina ya Wakristo na Waislamu, lakini this time ikiwa Wakristo ndio wameandaa, ikanipatia motisha zaidi. Na niliponukuu huo mkutano nilikuwa siku zote mpaka ukaisha, na nikaandika maaya yote ambayo yalikuwa yanatumika pale. So kila mada ilikuwa na ikawa sasa niko na nimeongeza ongeza maaya, maana zile mada za kwanza zilikuwa na aya kidogo kidogo, unaweza ukapata aya tatu au nne, alafu zingine unajitafutia mwenyewe unapoendelea kufanya utafiti. Lakini hata hivyo hizo aya tatu nne ilikuwa ni mada ya kutosha yenye ambayo ukiingia nayo kwa meza ya maswali, hawa jamaa lazima watu wataona ukweli, japokuwa watakudhulumu kama wao ndio wameweka mkutano wao, watakudhulumu ile kweli unayozungumzia isije ikaonekana.
Kaonekana.
Lakini mwisho wa siku mwenye ambaye ako na macho ya kiroho na akili za kiroho anaona ukweli mahali umeenda.
Sasa kuna kitu hapa nataka kufahamu kipindi hiki, licha ya kuwa kwamba ni Wakristo sasa ndio wameandaa mkutano, maana kwa kawaida wao Waislamu ndio walikuwa wanaandaa.
Ndio. Ndio.
Sasa kipindi hiki ni Wakristo ndio wameandaa mkutano, bado mbinu ilikuwa ni ile ya mpe maiki ama ilikuwa vipi?
Shekhe, mbinu ilikuwa bado ni ile ya mpa mic, maana ndio ilikuwa mbinu.
Naam.
Mbinu ya mjadala ilikuwa bado haijajitokeza. Sasa hiyo ilikuwa 98 mwezi wa 11 12. 99 ikawa sasa bado kuna ile mhadhara ya Waislamu inakuja tu Malindi hapo, tunaenda tu tunauliza uliza maswali hapo vitu kama hizo. 99 2000. Nakumbuka mwaka wa 2000 tukawa tumeamua kulikuwa kuna mmoja wa washiriki mwenzetu alikuwa anahitaji, na akawa anasema tumkumbuke kwa maombi, na maombi yenyewe ilikuwa ni maombi ya kufunga. Shaka tulifunga siku 7. Tulipofunga siku 7 kwa ajili ya hoja ya kwake, siku ya 5 alipata barua yenye ambayo ilikuwa na jibu ya lile lenye ambalo alikuwa anaombea.
Amina.
Kabla hatujamaliza maombi. Ilipofika ile jibu ilipokuja, sasa changamoto ikawa ni sisi. Jibu limekuja. Tulisema siku tutafunga 7. Je, tutafungua saumu? Hasha. So hizi siku zingine mbili tukaamua sasa hizi mbili ni za mfungo, lakini za kushukuru kwa sababu jibu limekuja.
Limekuja.
Wakati huo shekhe, nakwambia nataka kidogo nizungumzie kuhusiana na maombi katika hii kazi.
Naam, naam.
Ni ya kwamba maombi ya mfungo yana nguvu shekhe.
Amina.
Tena sana.
Amina.
Kwa sababu kumbe wakati ambapo unaposhughulika au hangaika kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya shida ya mwenzako, hata yako yenyewe Mungu anaitatua.
Anaitatua.
Na hiyo nililiona. So tulikuwa tunaomba kwa ajili ya huyu mwenzetu aliokuwa na kitu alichokuwa anakitafuta na akakipata katika siku ya 5 ya mfungo. Amini usiamini mtumishi, Siku ya saba wakati tunamaliza, mimi nami nikapokea simu.
Mm. Mm. Mhm.
Nikapokea simu nikaambia, bwana, kuja Mombasa mara moja.
Mm.
Nilikuwa sina plan, sina mpango na sina lengo la kuja Mombasa, lakini nami nikapokea simu nikaambiwa kuja Mombasa, kufanya bidii kuanzia juma ijayo unaingia college.
Mhm. Mm. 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 Aha.
Nikamshukuru Mungu stadi, nikamshukuru Mungu.
Amina. Amina.
So nilipokuja Mombasa, hiyo ilikuwa sana Januari 2000.
Mm. Mm.
Nilipofika Mombasa, shekhe, hiyo siku naifika Mombasa hivi,
Mm.
hapo nilipokuwa nakaa
Mm.
mita kama 50 hivi, walimu wa Kiislamu wako na mhadhara pale.
Mm. Mm. Mhm.
Kumbuka nimefunga siku 7, nasikia ni kichwa kimejaa maandiko, nao jamaa nimekuja kuwakuta hapa nje.
Mm. Mhm. Mhm.
Shekhe, nakwambia ile nguvu yenye ambayo niliyoipata kwa ajili ya mfungo ilikuwa ni ya kipekee.
Mm. Mhm.
Nilienda kwa ile meza maswali.
Yaani Mungu ameandaa kule
Yes, ameandaa kule
muombe kabisa, mfunge upate kuingia college na kazi yake pia ufanye.
yes. Na kazi yake moja kwa moja.
Amina.
Shekhe, nikaenda pale kwa jamaa, nikamwambia bwana, mimi niko na swali.
Mm.
Bahati mbaya mtumishi, kile kilichotokea ni kwamba jamaa aliniambia bwana, saa hii ni usiku, masaa yamekwisha na hapa tutaendelea na mkutano hapa, mkutano tutaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu inaitwa Bokole kule sehemu za Magongo mwisho Bokole, msikitini kule.
Mhm. Mhm. Mm.
So akaniambia wewe kuja wiki ijayo tutaendelea na pale.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitakuja.
Mm.
Lakini nilisikia kuumwa kwa sababu nilikuwa nasikia yani niingie kwenye meza ya maswali shekhe, nasikia nguvu ya Mungu iko, yani Mungu amenitayarisha ya kutosha.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ikawa nianzie juma lijalo, na ikabidi ikawa tu hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Yeah.
Tunashukuru Mungu sana. Bila shaka kwa kweli hii inatia moyo sana kujua kwamba Mungu ukimtumikia Mungu pia anakuwa mwaminifu kwako.
Ni kweli.
Sasa kuna swali lingine liko hapa. Maana hii ni sehemu ya pili, tutaingia sehemu ya tatu. Unafikiri unaposikia mambo yako hapa mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka tuweze kufahamu.
Ndio.
Ili hata unapofanya kazi ukiwa pale unajua changamoto zipo na Mungu anapitisha watumishi wake kwa hizo zote.
Yeah.
Kumekuwa na uvumi.
Naam.
Maana hata sisi tunapochipuka tumekuwa na uvumi kwamba wakati unasikia mada ya wana wa Yesu kwa Mungu,
Yeah. Yeah. Ndio.
tafuta mtumishi wa Mungu Ustadhi Mwavita.
Ndio.
Hii mada ilikuwa kwaje mpaka ikakuwa labeled kwamba hiyo mada ikitajwa haya ni ya Mwavita? Ilikuwa kwaje?
Sheikh
Maana najua hata mtazamaji angependa kujua hapo.
kabisa.
Mm.
Shekhe, nakwambia, unajua wakati sasa nilipotoka Malindi nikaja Mombasa, tulipoendelea sasa na mchakato, maana hiyo wiki iliyofuata niliingia peke yangu katika hiyo meza ya maswali ya mhadhara wa Kiislamu hiyo wiki yote.
Mm. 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 Mhm.
Na tulipomaliza hiyo wiki kule, wakasema wanaenda sehemu za Chaani.
Mm. Mhm.
Chaani tukafika Chaani pale wiki ya pili.
Mm.
Wiki ya pili hapo Chaani nikakutana na bwana mmoja anayeitwa Yakobo.
Mm.
Yakobo alikuwa anafanya kazi katika vile viwanda vya kutengeneza sanamu zile, ile Kisii Soapstone.
Mm. Mhm.
Walikuwa hapo wanatengeneza sanamu zao pale. So Yakobo wakati alipoona mhadhara ndio huu, nami niko pale, Yakobo naye Yakobo alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Chaani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nami ni mgeni, nimekuja kutoka mahali sina mimi peke yangu ndo na sijui mtu pale.
Hujui mtu pale. Mm.
Sasa Mungu akanigonganisha na Yakobo.
Yakobo. Mm.
So wiki ya tatu tukaingia mahali kunaitwa Lilongwe pale, kama unaelekea Mikatini.
Mm.
Wakaingia hapo Waislamu, nikawafuata pale, Mungu akajiletea kijana mmoja alikuwa anaitwa Jeremia Obare.
Mhm.
Jeremia Obare, tulipotoka pale tukaingia uwanja mmoja hapo unaitwa Mwijabo pale sisi kwa sisi Magongo hapo upande kuna uwanja pale wa shule inaitwa Mwijabo.
Mm. Mm. Mm.
Wakaingia pale, walipoingia pale Mungu akajiletea kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu Kaki.
Mhm.
Sasa timu ikawa inaendelea kugrow.
Mhm.
Tulipotoka pale tukaingia uwanja wa Bomu.
Mhm.
Bomu, wakati Mungu akajiletea jamaa wawili, Eric na Simon.
Mhm.
Timu ikawa inaendelea kukua.
Mm.
Tulipoingia Wayani, Mungu akaleta jamaa mmoja anaitwa Kennedy Omondi.
Mhm.
Kennedy Omondi alikuwa ni mshiriki wa Chaani.
Mm.
Naye Mungu akamleta, ikawa timu ni moja.
Mm.
Tulipomalizia tena na Bokole, tulianzia Bokole na tukamalizia na Bokole.
Mm. Mm. Mm.
Ikawa timu ya watu 9.
Amina.
Na miongoni mwa hao watu 9 wengine walibatizwa, akiwemo Yusufu Kaki, Jeremia Obare, kina Simon na Eric.
Mm. Amina. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hawa wakabatizwa na Chaani ikawa sasa iko na wahadhiri.
Mm. Mhm.
Hapo ndo Mombasa ukiulizia mambo na wahadhiri, Chaani ndio chimbuko la wahadhiri. Chaani ndio wahadhiri walianzia, na walikuja baada ya kwamba nilipoingia mimi kutoka Malindi, Mungu kunitumia kujadili na hawa watu, na katika hizo wiki tulizunguka, Mungu akajiletea watu wake.
Amina. Mm. Mm.
So AMR ikaanza na ikakuwa na wahadhiri pale Chaani.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa Kizingo pia kukawa kuna power hour, na wakati wa power kulikuwa kuna watu walikuwa wanakutana pale, kina marehemu Ndundi walikuwa wanakutana pale, bwana mmoja alikuwa anaitwa Joel Atuti, na hatimaye kina Abdulatif na kina Oscar Osindo walikuwa wanakutana pale kwa power hour.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa pale ndio Kizingo ndio ilikuwa base ya kina hao wangwana, hao kina Pastor Osindo, akina Abdulatif na kina Mariam Ndundi.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndo tulikuwa tuna na Rashid Bega, hapo ndo tulikuwa tunakutania kwa maombi ya mchana.
Mm. Mhm.
Sasa nakumbuka kwa sababu Chaani tulikuwa ndio wahadhiri wako pale, lakini tulikuwa hatukutani Chaani kwa maombi.
Mm.
Nakumbuka ustadhi, sisi tulikuwa tunatoka kwa mguu Magongo tunaenda mpaka Kizingo.
Mm. Mm. Wow.
Masaa ya mchana tunaenda kwa pawa, na tulikuwa tunasikia raha kwa sababu tunajua, yani tulikuwa na mwito wa kazi hii ya Mungu ya AMR.
Mm. Mm. Mm.
Na tuliendelea na pawa, tuliendelea na pawa, ndo Osindo akawa ako na mialiko ya mihadhara ya nje sasa ya kutoka nje kuelekea sehemu za bara.
Mm. Mm.
Na ndiposa mhadhara wetu wa
Mm.
kwanza tulianzia Mikindani kwanza.
Mm. Mm.
Tukachapa Mikindani. Mimi Yakobo ndo tulianzia mhadhara, ilikuwa mimi Yakobo na Yusufu Kaki.
Mm. Mm.
Lakini Yusufu Kaki yeye alikuwa bado ndio amebatizwa, bado alikuwa hana uzoefu wa.
Mm. Mm.
So kwa kujibu swali lako, kwa nini hii mada ya uwana wa Yesu mimi ndime inanasibishwa na mimi sana, ni kwa sababu wakati tulipokuwa tunajiandaa kwa mhadhara wa
Mm. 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 Mm.
Mikindani, Yakobo alikuwa amepewa mada ya kitabu.
Mm. Mhm.
Mimi nikapewa mada ya Yesu Katumwa.
Yes.
Yesu Katumwa ulimwengu mzima.
No.
Na hatimaye tena nikapewa mada ya uwana wa Yesu.
Mm. Mhm.
Sasa katika hizi mada kila mtu alikuwa ako na mada zake, maana mada ni saba, siku ni saba za mhadhara na mada ni saba.
Mm. Mhm. Mm.
So kila mtu akawa amepewa, mwingine alikuwa anachukua mbili, tatu.
Mm. Mm.
Nilikuwa na mada tatu.
Mm.
Yakobo alikuwa na mbili na Ndundi alikuwa na Ndundi alikuwa na zote of course, lakini sasa yeye ile yake alikuwa amespecialize na ilikuwa ni mke mmoja mume mmoja.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa mada ya Ndundi marehemu.
Mm. Eh. Eh.
So yangu mimi ikawa sana
Mm.
ya uwana wa Yesu.
Mm.
Hiyo mada ilikuwa inapendeza kwa sababu uwana wa Yesu ulikuwa unapingwa sana.
Aha.
Sasa wakati nilipokuwa nasimama hivi kuifundisha, ilikuwa inapendeza na ilikuwa inafurahisha na watu walikuwa wanaielewa zaidi, na hata wale ambao tulikuwa tuko nao walikuwa wanajua kwamba Mwavita ndiye mwalimu wa hii mada.
Mm. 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 Amina.
Yes.
Amina. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hilo, na Bwana anazidi kutenda kazi yake.
Yeah.
Labda tunapomalizia malizia sehemu hii ya pili, maana nina imani watu watataka kujua sehemu ya tatu. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumzia pale, kazi ambayo vile wamefanya huku bara na sehemu zingine, vile watu wa Mungu wamezidi kupokea kazi hii, na imani watu wa Mungu watataka kujua zaidi kuhusiana na hiyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Sijui uko na wasia gani kwa labda yule ambaye ametaka kujiunga na kazi hii ya kufikishia ujumbe wa Uislamu, lakini bado akaona uoga. Maana saa hii tukiangalia mambo ni kama yamerahisishwa. Kitambo kuna tukiangalia sehemu ya kwanza tuliambiwa hata kushika Qur'ani ilikuwa ni shida kubwa sana.
Yeah. Tena kubwa zaidi.
Ilikuwa ni shida kubwa. Lakini saa hii watu tuko na Qur'ani, hata unasikia wako na tafsiri kama 5 6.
Tatizo tena. Nakwambia.
Unaweza kuwa na wasia gani kwa mtazamaji yule labda angependa kujiunga na kazi hii?
Jambo la kwanza ningelipenda kusema hivi. Kazi hii ya kuwafikia ndugu zetu Waislamu kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu, lakini siku za leo imekuwa na urahisi fulani. Na endapo wewe unatamani kufanya hiyo kazi, basi unatamani kufanya kazi njema.
Amina.
Nawe ninachokuambia ni kwamba jambo la kwanza, mtegemee Yesu.
Amina.
Unapomtegemea Yesu, Yesu atakutia nguvu na atakupatia uwezo wa kuweza kusimama na kujadili na kufundisha hoja hizi kwa Waislamu, na hatimaye Waislamu watamuona Yesu.
Amina.
Maana kwa nini ni Yesu? Ukienda kwa kifua chako mwenyewe utakuwa hautaenda mahali, kwa sababu hii kazi si yako, si yangu, hii kazi ni ya Yesu mwenyewe.
Mm, mm.
Na utakapoenda na Yesu, Yesu atafanya kazi yake.
Mm.
Kwa nini najaribu kusema hili?
Mm.
Ni ya kwamba wengi wamejitokezea, Wengi wamekuja na wengine wao ni hao walikuwa wanafanya ndio hii kazi, lakini walikuwa hawaifanyi kazi kwa wakiwa wamejitoa kwa Yesu. Matokeo wengine wameishia katika hali mbaya zaidi kiasi, kwa maana kazi ile waliitumia, walichukua kama ni yao, badala ya kumwachia yeye ambaye aliwapatia hiyo kazi wakaweze kuifanya, basi walichukulia kama yao, na mwisho wameishia katika hali ambazo sio nzuri. So kumtumaini Yesu, kumwamini Yesu, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye huyo Yesu mwenyewe umwachie akaweze kukuongoza katika hili, na utaona akifanya kazi.
Amina. Nafikiri mpendwa, tumeweza kusikiliza wasia huo, na bila shaka programu hii tutakuwa nayo kujaribu kulete upate kujua. Kuna watu wametajwa pale ambapo nafikiri hata wewe umekuwa umeshangaa, kina Kamango hata mimi sijakutana nao, Atuti nimemsikia tu akitajwa, kina Chacha wametajwa ambao hatujakutana nao, ambao ni vigogo wa idara hii ya AMR. Na bila shaka tutawatafuta wengi upate kusikia saidi yao, wamekuwa vipi mpaka mahali wamefikia mpaka sasa. Maana wako wengi tu watumishi ambao Mungu aliwatumia na watazidi kufanya kazi ya Mungu na wanazidi kufanya kazi ya Mungu, japo wengine wako chini, watu hawasikii sana, lakini kazi ya Mungu inafanyika tena kwa kasi sana.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu akitujalia mtumishi, mpaka wakati ujao tutakutana katika sehemu hii End Time Loud Cry TV inapokuletea sehemu ya tatu ya vigogo wa AMR.
Amen.
Ombea watumishi wa Mungu, nafikiri wangependa kusikia hiyo pia katika upande wa maombi.
Okay.
Barikiwa.
Aya. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na vyote kwa kuwa umetujalia neema yako, umetuongoza na hatimaye tumeanza na wewe na tumemaliza na wewe. Hebu jina lako na litukuzwe, na hata msomaji ukazidi, msikilizaji vile vile ukazidi kumuonekania katika kila hali, na ukatuonekania sote, na mwisho wa siku ukatuandae kwa ufalme wako na ukatukumbuka kwa ufalme wako, kwa maana tumeomba kupitia kwa jina la Yesu.
Amina. Barikiwa sana, tukutane wakati ujao.
Amina.
Barikiwa.